Pitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2021/2022.
Waheshimiwa wabunge, nimwite Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Juma Aweso, ili aje awasilishe hoja yake.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru. Kabla sijasoma hotuba yangu, nilikuwa naomba hotuba yote hii ingie katika Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya bunge lako tukufu kupokea taarifa iliyowasilishwa hapa bungeni na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kilimo, mifugo na maji, Mheshimiwa Daktari Christine Ishengoma mbunge, ambayo ilichambua bajeti ya Wizara ya Maji, ninaomba sasa kutoa hoja kwa bunge lako likubali kupokea, kujadili na kupitisha mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kuliarifu bunge lako tukufu kuwa maoni, ushauri na mapendekezo yaliyotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji wakati wa kuchambua taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2021 na mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya wizara ya mwaka wa fedha 21/22 yamezingatiwa wakati wa maandalizi ya bajeti ya wizara yangu. Natumia fursa hii kumshukuru mwenyekiti na wajumbe wote wa kamati kwa kazi kubwa walioifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee na kwa masikitiko makubwa ninaomba kwanza kutoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mama Janet Magufuli na familia ya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wewe Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako tukufu na wananchi wote kwa ujumla wa kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kifo kilichotokea tarehe 17 Machi 2021 jijini Dar es Salaam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile naomba kutoa pole kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Natoa pole pia kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa pamoja na Watanzania wote kwa msiba wa kuondokewa na aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Mheshimiwa Balozi Mhandisi John Kijazi. Aidha, napenda kutoa pole kwako wewe Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu, familia za marehemu, ndugu jamaa na marafiki wote kuondokewa na aliyekuwa mbunge wa viti maalumu mkoa wa Manyara Mheshimiwa Martha Umbulla na aliyekuwa mbunge wa Muhambwe Mheshimiwa Atashasta Nditiye. Naomba Mwenyezi Mungu awape nguvu na moyo wa uvumilivu wafiwa na azilaze roho za marehemu wote mahala pema peponi. Amin. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutumia fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa Chama cha Mapinduzi kwa ushindi mkubwa kilioupata katika uchaguzi mkuu wa rais wa wabunge na madiwani uliofanyika mwezi Oktoba 2020. Aidha, ninatumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kwake kuwa rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Pia ninampongeza kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuwa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Vile vile ninampongeza Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango kwa kuteuliwa na rais na kuthibitishwa na bunge kwa kishindo kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, niwaondoe hofu wa Tanzania kwamba hatujaachwa yatima kwa kuondokewa na baba, bali tuna mama anayesaidiwa na makamu wa rais ambao ni walezi na viongozi madhubuti, wapenda haki, wapenda maendeleo na wapenda wananchi wao, na hasa kina mama wanaoguswa moja kwa moja na wizara yangu. Nina imani kubwa kuwa chini ya uongozi wa sekta ya maji ambao ni mojawapo ya sekta muhimu kwa maendeleo ya taifa itasimamiwa kikamilifu na kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge wa jimbo la Ruangwa, kwa kuteuliwa tena kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, ninakupongeza wewe binafsi kwa kuchaguliwa tena na waheshimiwa wabunge kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson mbunge kwa kuchaguliwa na waheshimiwa wabunge kuwa naibu spika. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, vile vile natoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniamini na kunipa ridhaa kuwa waziri wa maji, wizara inayomgusa kila mwananchi. Nakishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa ushirikiano, maelekezo, maoni na ushauri kinaonipatia wakati wa upangaji na utekelezaji wa mipango katika sekta ya maji. Njia pekee ya kurudisha imani hiyo kubwa ni kuwatumikia wananchi wa Tanzania kwa uadilifu, haki bila upendeleo.
Ninaahidi kufanya hivyo kwa uwezo wangu wote kadiri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia, na naahidi kuwa sitakuwa kikwazo kwa serikali, chama changu na kwa wananchi wa Tanzania na waheshimiwa wabunge kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hotuba yake nzuri na yenye matumaini aliyoitoa hapa bungeni tarehe 22 Aprili 2021, ambayo pamoja na mambo mengine imebainisha mwelekeo wa utekelezaji wa majukumu ya serikali ya awamu ya sita katika sekta ya maji kwa kipindi cha mwaka 2021 hadi 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawapongeza Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Winfred Mahundi mbunge kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri wa maji, Mhandisi Anton Damian Sanga kuwa katibu mkuu na Mhandisi Nadhifa Sadiki Kemikimba kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Kuteuliwa kwao kushika nyadhifa hizo ni dhahiri kuwa wameonekana kuwa na uwezo wa kutekeleza majukumu yao ili kufikia malengo ya sekta ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba yake aliyowasilisha hapa bungeni ambayo inatoa dira ya utekelezaji wa kazi za serikali. Hotuba hiyo imeonyesha mwelekeo wa uendeshaji wa shughuli za serikali kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22 pamoja na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025. Nawapongeza pia waheshimiwa mawaziri wenzangu wote walionitangulia kuwasilisha hoja zao na wabunge walionichangia hoja hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya utangulizi huo sasa napenda kuchukua fursa hii kutoa maelezo ya hotuba ya bajeti ya wizara ambayo imejikita katika maeneo yafuatayo: hali ya sekta ya maji nchini, utekelezaji wa bajeti wa mwaka wa fedha 2021, mafanikio yaliyopatikana, changamoto na hatua zilizochukuliwa kukabiliana na changamoto hizo, mpango na maombi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2021/22. Hali ya sekta ya maji nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa maelezo kuhusu hali ya sekta ya maji nchini kwa kuzingatia hali ya rasilimali za maji, huduma za ubora wa maji na upatikanaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira vijijini na mijini. Hali ya rasilimali za maji. Mheshimiwa Naibu Spika, tafiti zilizofanywa na wizara mwaka 2019 zimeonyesha kuwa rasilimali za maji zinaweza kupatikana kwa mwaka kwa matumizi mbalimbali nchini ni wastani wa mita za ujazo bilioni 126. Kati ya hizo mita za ujazo bilioni 105 ni maji juu ya ardhi na mita za ujazo bilioni 21 ni maji chini ya ardhi. Kwa kuzingatia makadirio ya idadi ya watu milioni 55.9 katika mwaka 2019, kiasi cha maji kilichopo kwa kila mtu kwa mwaka ni takriban wastani wa mita za ujazo 2250. Kiasi hicho ni zaidi ya wastani wa mita za ujazo 1700 ambacho ni kiwango cha chini cha mahitaji ya maji kwa mtu kwa mwaka kinachokubalika kimataifa. Hali ya huduma za ubora wa maji. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya ubora wa maji katika vyanzo vya maji kwa maeneo mengi nchini inaonyesha kuimarika. Hiki ni kiashiria kwamba afya ya ekolojia katika vyanzo hivi inaendelea kuimarika na maji yake yanaweza kutumika baada ya kuchakatwa kulingana na matumizi yanayokusudiwa. Aidha, mifumo yetu ya usambazaji wa maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani imeendelea kusambaza maji yanayokidhi viwango vya ubora wa maji vya kitaifa licha ya kuwepo kwa changamoto chache kwenye baadhi ya maeneo. Hali ya huduma ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini na mijini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi waishio vijijini na mijini. Hadi mwezi Machi 2021, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini imefikia wastani wa asilimia 72.3 kutoka wastani wa asilimia 70.1 mwezi Machi 2020. Kwa upande wa mijini, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi imeongezeka kutoka asilimia 84 mwezi Machi 2020 hadi asilimia 86 mwezi Machi 2021. Utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2021. Hali ya upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021 fungu namba 49 Wizara ya Maji liliidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 733.288. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 28.275 zilitengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 705.009 zilikuwa ni fedha za maendeleo. Hadi mwezi Aprili 2021 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 396.771 sawa na asilimia 54.1 ya bajeti yote. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 376.422 ni fedha za maendeleo sawa na asilimia 53.4 ya bajeti ya maendeleo. Kwa upande wa fedha za matumizi ya kawaida, kiasi kilichopatikana ni shilingi bilioni 20.349 sawa na asilimia 72. Miradi na programu mbalimbali zilizotekelezwa katika mwaka 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kutekeleza miradi na programu mbalimbali za maji nchini kupitia programu ya maendeleo ya sekta ya maji inayolenga kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025. Hali ya utekelezaji wa miradi na programu hizo katika mwaka wa fedha 2020/2021 ni kama ifuatavyo. Usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji. Mheshimiwa Naibu Spika, rasilimali za maji nchini zinasimamiwa na kuendelezwa kupitia bodi za maji za mabonde 9 ambazo zina majukumu ya kutathmini na kufuatilia rasilimali hizo, kuhifadhi na kudhibiti uchafuzi wa vyanzo vya maji, kugawa maji kwa sekta mbalimbali kwa kuzingatia mahitaji na kiasi cha maji kilichopo, na kuendeleza rasilimali za maji katika kutekeleza majukumu hayo. Wizara imejenga na kukarabati vituo 159 vya kufuatilia mwenendo wa rasilimali za maji, imeweka mipaka katika vyanzo vya maji 25, imetoa vibali vya matumizi ya maji 1096 na imefanya usanifu kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa mawili na malambo 6 ya maji. Maelezo ya kina kuhusu usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji yanapatikana ukurasa wa 12 hadi 28 katika kitabu cha hotuba yangu. Huduma za ubora wa maji. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kuhakiki, kufuatilia ubora na usalama wa maji katika vyanzo na mitandao ya kusambaza maji kwa lengo la kulinda afya ya jamii na ikolojia. Katika mwaka wa fedha 2021, Wizara iliendelea kuhakiki ubora wa maji nchini katika vyanzo kwa ajili ya matumizi ya majumbani, viwandani, umwagiliaji, ujenzi na utafiti pamoja na ubora wa maji taka yanarudishwa katika mazingira. Vile vile wizara iliendelea na utekelezaji wa mkakati wa uondoaji wa madini ya fluoride kwenye maji ya kunywa na kupikia katika mikoa iliyoathirika zaidi na madini ya fluoride hayo kuitwa fluoride belt, kufuatia ubora wa madawa ya kutibu na kusafisha maji na kuimarisha maabara za maji ziweze kufanya kazi kwa ufanisi. Maelezo ya kina kuhusu huduma za ubora wa maji yanapatikana katika ukurasa 28 hadi 34 wa kitabu cha hotuba. Huduma za usambazaji maji safi na usafi wa mazingira vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2020/2021 serikali kupitia wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA ilipanga kutekeleza jumla ya miradi 1169 hadi kufikia mwezi Machi 2021 miradi 355 yenye vituo 6687 vya kuchotea maji imekamilika na wananchi 1,984,575 waishio vijijini. Utekelezaji wa miradi hiyo umegharimu shilingi bilioni 154.659. Aidha, utekelezaji wa miradi 814 iliyobaki unaendelea na upo katika hatua mbalimbali. Utekelezaji wa miradi yenye changamoto za muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini na kuwa bora na endelevu, serikali imekuwa ikifanya maboresho ya kimuundo na kisheria. Hapo awali hali ya utoaji ya huduma ya maji na usafi wa mazingira hususan vijijini na katika miji mikuu ya wilaya na miji midogo haikuwa ya kuridhisha kutokana na changamoto mbalimbali zikiwemo za usimamizi na uendeshaji wa miradi ya maji. Hali hiyo kwa kiasi kikubwa ilichangiwa na mfumo uliokuwepo ambapo usimamizi na utekelezaji wa shughuli za sekta ya maji ulikuwa kwenye wizara mbili tofauti ambazo ni Wizara ya Maji na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Hali hiyo ilisababisha mlolongo mrefu katika kuchukua hatua kunapotokea ukiukwaji wa taratibu za kiutumishi au kiutendaji. Kufuatia changamoto hizo za kimfumo, tarehe 10 mwezi wa 5 2018, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya maamuzi ya kisera na kuelekeza kuhamishwa kwa majukumu ya utoaji wa huduma za maji kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenda Wizara ya Maji. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia maamuzi hayo, serikali ilianzisha Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA unaohusika katika ujenzi wa miradi na usimamizi wa huduma ya maji vijijini. Kuanzishwa kwa wakala huo kumeendana sambamba na kulisi miradi yote ya maji ikiwemo ile miradi ya programu ya vijiji 10 iliyokuwa inatekelezwa chini ya halmashauri za wilaya. Baadhi ya miradi hiyo iliyorithiwa imekuwa na changamoto ya kutokamilika kwa wakati na mingine kukamilika bila kutoa maji. Jumla ya miradi 177 ilibainika kuwa na changamoto hizo, ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2021 jumla ya miradi 85 imepatiwa ufumbuzi na kugharimu jumla ya shilingi bilioni 66.923. Miradi hiyo tayari imeanza kutoa huduma ya maji kwa wananchi wa maeneo hayo. Miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na miradi ya maji ya Ntomoko Dodoma, Nyamtukuza Geita, Mibono Tabora, Lugeye Mwanza, Malinyi Morogoro, Muze Group Rukwa, Kinesi Mara, Imarabupina Ichankima Geita na Ntomoko Shinyanga. Ukwamuaji wa miradi hiyo unaendelea kwa kutumia timu za wataalamu na tumezipa jina maalum kama Water Rescue Team. Maelezo ya kina kuhusu huduma za usambazaji maji safi na usafi wa mazingira vijijini yanapatikana katika ukurasa wa 34 hadi 40 wa kitabu changu cha hotuba. Huduma za usambazaji maji safi na usafi wa mazingira mijini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maji inayolenga kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mijini. Hadi mwezi Machi 2021, miradi 177 ya maji imeendelea kutekelezwa katika miji mikuu ya mikoa.
miji mikuu ya wilaya, miji midogo na miradi ya kitaifa, ambapo miradi 67 imekamilika kwa gharama ya shilingi bilioni 759.211 na utekelezaji wa miradi 110 upo katika hatua mbalimbali. Baadhi ya miradi hiyo ni pamoja na mradi wa maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Arusha. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB inatekeleza mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji safi na uboreshaji wa huduma ya uondoshaji wa maji taka katika jiji la Arusha unaogharimu takriban shilingi bilioni 520. Hadi mwezi Machi 2021 utekelezaji wa mradi umefikia wastani wa asilimia 62 na unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba 2021. Kukamilika kwa mradi huo kutaongeza uzalishaji wa maji kutoka lita milioni 40 hadi lita milioni 200 kwa siku, muda wa upatikanaji wa huduma ya maji safi kutoka saa 12 za sasa hadi saa 24 kwa siku, pamoja na kuongeza huduma ya uondoshaji wa maji taka kutoka asilimia 7.6 za sasa hadi asilimia 30. Miradi ya kuboresha huduma ya maji katika jiji la Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya serikali kuhamia Dodoma, ni bayana kuwa mahitaji ya maji yameongezeka na kwa sasa yanakadiriwa kuwa zaidi ya mita za ujazo 103,000 kwa siku, ambapo uzalishaji wa sasa ni mita za ujazo 66,600 kwa siku. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, serikali inaendelea kuboresha hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika jiji la Dodoma kwa kutekeleza mradi wa kutoa maji katika visima vya Ihumwa kwenda tenki la Njedengwa unaogharimu shilingi bilioni 2.4 ambao utekelezaji wake umefikia wastani wa asilimia 70, na ujenzi wa tenki la maji lenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 2.5 katika eneo la Chamwino ambao umefikia wastani wa asilimia 90. Aidha, uchimbaji wa visima 8 na ukarabati wa visima 3 umekamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile serikali imeanza kuchukua hatua za muda mrefu zinazolenga kuondoa adha ya upatikanaji wa huduma za maji kwa kuanza maandalizi wa mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria kuleta jijini Dodoma. Hadi mwezi Machi 2021 upembuzi wa awali umekamilika na taratibu za kumpata mtaalamu mshauri atakayefanya upembuzi yakinifu, yani feasibility studies, na usanifu wa kina, yani detailed design, zinaendelea. Aidha, taarifa za awali zinaonyesha kuwa maeneo yatakayonufaika na mradi huo ni pamoja na maeneo ya mikoa ya Singida na Dodoma. Mradi wa maji Tabora Igunga Nzega. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na serikali ya India kupitia benki ya Exim India imetekeleza mradi wa upanuzi wa mtandao wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda miji ya Tabora, Igunga, Nzega na vijiji 102 vilivyopo umbali wa kilomita 12 pembezoni mwa bomba kuu kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 617. Mradi huo una uwezo wa kuzalisha kiasi cha mita za ujazo 54,145 kwa siku na kuhudumia zaidi ya wakazi wapatao milioni 1.2 wa maeneo mbalimbali yanayopitiwa na mradi. Ninapenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa mradi huo unatoa huduma kwa wanufaika na ulizinduliwa rasmi tarehe 30 Januari 2021 na hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tumepewa maelekezo mahususi na rais wa sasa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan maji haya kuyapeleka Kaliua, Urambo mpaka Sikonge. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria kwenda miji ya Tinde na Shelui. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na serikali ya India kupitia benki ya Exim inatekeleza mradi wa kuboresha huduma ya maji katika miji ya Tinde na Shelui. Mradi huo unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 24.752. Usanifu wa mradi huo umekamilika na utiaji wa saini kwa mikataba wa ujenzi ulifanyika tarehe 25 mwezi wa pili 2021. Utekelezaji wa mradi huo unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miezi 12. Mradi wa maji Same Mwanga Korogwe. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa maji Same Mwanga Korogwe unatekelezwa katika miji Same na Mwanga pamoja na vijiji 38 vilivyomo kando kando ya bomba kuu katika wilaya za Same, Mwanga na Korogwe. Mradi huo unatekelezwa na serikali kwa kushirikiana na Badea, OFID, Saudi Fund na Kuwait Fund. Mradi utakapokamilika utazalisha maji lita milioni 103.7 kwa siku na utanufaisha wananchi wapatao 438,930. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 25 Desemba 2020 wizara ilisitisha mikataba kwa wakandarasi wanaotekeleza mradi huo baada ya kuonekana wakisuasua katika ukamilishaji wa mradi. Wizara imeamua kwamba sehemu ya utekelezaji wa miradi inayohusu miundombinu ya usambazaji itafanyika kwa utaratibu wa force account kutumia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA ili kukamilisha kwa haraka kazi hizo. Aidha, kwa kazi nyingine taratibu za manunuzi ya kumpata mkandarasi atakayekamilisha mradi zinaendelea. Mradi huo unatarajiwa kukamilika mwezi Desemba 2021 na utaondoa kero ya maji ya muda mrefu kwa wananchi wa maeneo husika. Mradi wa maji Isimani Kilolo. Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali inatekeleza mradi wa maji wa Isimani Kilolo kwa gharama ya shilingi bilioni 9.2 na unahusisha kupeleka maji katika vijiji 29 vilivyopo katika wilaya ya Kilolo vijiji 5 na wilaya ya Iringa vijiji 24. Mradi huo umesanifiwa kuhudumia wananchi wapatao 80,000 ifikapo mwaka 2038. Kufikia mwezi Machi 2021, wastani wa utekelezaji wa mradi huo umefikia asilimia 37 na unatarajiwa kukamilika mwezi Desemba 2021. Mradi wa kuboresha huduma ya maji katika miji 28. Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa kuwa serikali kwa kushirikiana na serikali ya India inatekeleza mradi wa kuboresha huduma ya maji katika miji 28 ya Tanzania bara na mji mmoja wa visiwani Zanzibar unaogharimu dola za Marekani milioni 500. Kufikia mwezi Machi 2021, taratibu za manunuzi kwa ajili ya kuwapata wakandarasi za ujenzi zimekamilika na wakandarasi watakuwa maeneo ya mradi mwezi Mei 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niyataje maeneo ambayo yatatekelezwa miradi katika miji hiyo 28 ikiwemo Geita, Chato, Mugumu, Rorya, Tarime, Kayanga, Kasulu, Chamwino, Chemba, Manyoni, Singida, Kiomboi, Urambo na Kaliua, Sikonge, Mpanda na Nyumbu, Makonde, Mafinga, Wanging'ombe, Makambako, Njombe, Rujewa, Chunya, Songea, Ifakara, Kilwa Masoko, Pangani, Muheza, Handeni, Korogwe, Trunk Main. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ya maji katika maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeanza kutekeleza miradi ya kutoa maji kwenye maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa kupeleka kwenye vijiji vilivyomo kando kando vya maziwa hayo. Hadi mwezi Machi 2021, usanifu wa kina na uandaaji wa makabrasha ya zabuni miradi ya kutoa maji ziwa Victoria na ziwa Tanganyika umekamilika. Mradi wa ziwa Victoria unatarajiwa kuhudumia wananchi 2,854,292 kwenye vijiji 300 na mradi wa ziwa Tanganyika utahudumia wananchi 616,000 wa vijiji 73. Utekelezaji wa miradi hiyo unatarajiwa kuanza katika mwaka wa fedha 2021/22 kwenye baadhi ya vijiji. Kwa upande wa ziwa Nyasa, usanifu wa kina wa mradi unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2021. Miradi mingine inayotekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi mingine inayoendelea kutekelezwa ni pamoja na mradi wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi katika mkoa wa Simiyu, miradi ya kuboresha huduma ya maji safi katika mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani ya Kibaha, Kisarawe, Mkuranga, Chalinze na Bagamoyo, mradi wa Mugango Kiabakari Butiama, pamoja na mradi wa kuboresha huduma ya maji safi katika mji wa Ukasmet. Maelezo ya kina kuhusu huduma ya usambazaji wa maji safi na usafi wa mazingira mijini yanapatikana ukurasa wa 40 hadi 60 wa kitabu changu cha hotuba. Mafanikio yaliyopatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi Machi 2021, mafanikio yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa miradi mbalimbali katika sekta ya maji ni pamoja na kuongezeka kwa kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kutoka asilimia 70.1 vijijini na asilimia 84 mijini mwaka 2019-20 hadi asilimia 72.3 vijijini na asilimia 86 mijini. Kuzinduliwa kwa miradi mikubwa ya maji Tabora, Igunga, Nzega pamoja na Isaka Kagongwa baada ya kazi kubwa ya utekelezaji wake kukamilika. Kukamilika kwa utekelezaji wa miradi 422 ya maji ambapo kati ya miradi hiyo ya vijijini ni miradi 355 na mijini miradi 67. Kuanza kutoa huduma ya maji kwa miradi 85 iliyokuwa na changamoto baada ya kupatiwa ufumbuzi. Kuongezeka kwa kasi ya utekelezaji wa miradi ya maji na kupungua kwa gharama za ujenzi kutokana na kutumia utaratibu wa force account ambapo zaidi ya miradi 150 imetekelezwa, na kuongezeka kwa idadi ya maabara za ubora wa maji zenye ithibati kutoka moja ya Mwanza hadi kufikia 7. Changamoto zilizojitokeza na hatua zilizochukuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio yaliyopatikana wakati wa utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2021, wizara inakabiliwa na changamoto mbalimbali. Changamoto hizo ni pamoja na uharibifu wa vyanzo vya maji, upatikanaji uhitaji mkubwa wa fedha wa utekelezaji wa miradi ya maji, utendaji usioridhisha wa wakandarasi na watendaji, mwamko mdogo wa wananchi kulipia huduma ya maji kwa imani kubwa kwamba maji yanatoka kwa Mungu, mabomba tu ndio yanatoka kwa mzungu. Mheshimiwa Naibu Spika, na upungufu wa wataalamu wa sekta ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inaendelea kuchukua hatua kukabiliana na changamoto hizo, ikiwa pamoja na kuchukua hatua kali kwa wakandarasi na watendaji wanaoshindwa kutekeleza majukumu yao, kuimarisha vyombo vya utoaji huduma na kutoa elimu kwa wananchi. Maelezo ya kina kuhusu changamoto na hatua zinazochukuliwa Kukabiliana na changamoto yameonyeshwa katika ukurasa wa 75 hadi 79 wa hotuba. Mpango wa utekelezaji kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kwamba mpango wa utekelezaji wa miradi ya maji kwa mwaka 2021/22 umeshirikisha wadau mbalimbali wakiwemo waheshimiwa wabunge katika kuibua miradi ya kipaumbele. Aidha, wizara itaendelea kuimarisha ushirikiano na ofisi ya Rais TAMISEMI katika kuibua, kutekeleza na kusimamia miradi ya maji katika halmashauri za wilaya nchini. Ni matumaini yangu kwamba utaratibu huu utawezesha kufikia malengo ya sekta ya maji kwa haraka na uhalisia. Mpango na bajeti umezingatia Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, malengo ya maendeleo endelevu 2016-2030, programu ya maendeleo ya sekta ya maji, sera mbalimbali za taifa, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025 na maagizo na ahadi alizotoa Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wa kitaifa pamoja na maoni ya waheshimiwa wabunge kama nilivyotangulia kusema. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2021/22 serikali imepanga kuendelea kuweka msisitizo katika usimamizi wa watendaji, uvunaji maji ya mvua hususan kwenye maeneo kame, usimamizi wa vyombo vya utoaji wa huduma ya maji vijijini CBOs, kutumia chuo cha maji kamilifu na kuimarisha kitengo cha uchimbaji visima na ujenzi wa mabwawa, usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji. Wizara itaendelea kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji wa takwimu wa hali ya rasilimali za maji, kusimamia utoaji wa vibali vya matumizi vya maji, usimamizi wa huduma bora za maji na miradi ya maji safi na usafi wa mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2021/22 serikali imepanga kutekeleza jumla ya miradi 1527 ya maji katika maeneo ya vijijini na miradi 114 ya maeneo ya mijini, ikiwemo miradi mipya, miradi ya upanuzi na ukarabati wa miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile serikali imepanga kutekeleza miradi ya maji kwa kutumia vyanzo vya maji vya maziwa makuu pamoja na mito ya Rufiji, Ruvuma na Kiwira. Kwa mwaka wa fedha 2021 kwa mto Rufiji na mto Ruvuma, serikali imepanga kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa miundombinu ya kupeleka maji katika miji iliyo karibu na mito hiyo. Aidha, wizara itaanza ujenzi wa mradi wa maji kutoka maji wa mto Kiwira kupeleka katika jiji la Mbeya. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo ya kina kuhusu mpango wa utekelezaji unapatikana katika hotuba yangu ukurasa wa 80 hadi 84. Shukrani Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kushukuru wadau wote waliochangia kwa njia moja ama nyingine kufanikisha majukumu ya sekta ya maji katika kipindi cha mwaka 2021. Shukrani hizo ziende kwa nchi marafiki za Uingereza, Ujerumani, Korea Kusini, Marekani, India, Uholanzi, Hispania, Ubelgiji, Ufaransa, Kuwait, Misri, Morocco na Saudi Arabia. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile napenda kuyashukuru mashirika ya maendeleo na taasisi za kimataifa za maendeleo ya kimataifa, mifuko ya maendeleo, idara mbalimbali za maendeleo ya kitaifa, mashirika ya nchi wahisani na mashirika ya kimataifa. Napenda kuyashukuru mashirika na taasisi za kidini pamoja na taasisi zisizo za kiserikali kwa michango yao katika sekta. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee ninaomba nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Winfred Mahundi, mbunge naibu waziri wa maji, Mhandisi Antoine Sanga, katibu mkuu, na Mhandisi Nazifa Kemikimba, naibu katibu mkuu, wakuu wa idara na vitengo, watumishi wote wa Wizara ya Maji pamoja na watumishi wa taasisi zilizo chini ya wizara kwa ushirikiano mkubwa wanaonipatia. Naishukuru familia yangu kwa upendo, ushirikiano na faraja, pia bila kumsahau mama yangu mzazi Fatuma Omari Masanga, mama ntilie, ambaye umenizaa mimi mtoto, leo kijana wako nipo hapa katika bunge. Asante sana mama yangu, Mungu akubariki sana. Lakini pia niweze kutoa shukrani zangu kwa watangulizi wangu, Mheshimiwa Alois Kamwele, Mheshimiwa aliyekuwa waziri wa maji, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, na pia aliyekuwa katibu mkuu wetu Profesa Kitila Mkumbo. Waswahili wanasema ukimuona kobe juu ya mti amepandishwa hapandi mwenyewe. Ninawashukuru pia sana waheshimiwa wabunge. Maombi ya fedha kwa mwaka 2021/22. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, ninaomba sasa kutoa hoja kwa bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 680 milioni 388 laki 976 elfu kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2021/22. Kati ya fedha hizo matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 33 milioni 758 laki 976 elfu, ambapo shilingi bilioni 15 milioni 273 laki 812 elfu sawa na asilimia 45.2 ni kwa ajili ya kugharamia matumizi mengine, yani OC, na shilingi bilioni 18 milioni 485 laki 164 elfu sawa na asilimia 54.8 ni kwa ajili ya kulipia mishahara ya watumishi wa wizara na chuo cha maji. Jumla ya bajeti ya maendeleo ni shilingi bilioni 646 milioni 630, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 346 milioni 630 sawa na asilimia 53.6 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 300 sawa na asilimia 46.4 ni fedha za nje.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba tena nitoe shukrani zangu kwako, kamati ya kudumu ya kilimo, mifugo na maji, na kwa waheshimiwa wabunge wote kwa ujumla. Hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara www.maji.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, nashangaa kwamba kuna wabunge wamekaa na miradi yao imejaa humu kwenye hiki kitabu, na washangaa sana. Ama hawajasoma hichi kitabu. Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono.